Ni Msafi Media kwa mara nyingine na kuletea taarifa muhimu. Leo tuko na taarifa za michezo na tuko na mchambuzi wetu Bwana Raina Halu. Tutaongea kidogo, tutaelekezana yote kuhusu msimamo wa ligi, lakini kubwa zaidi leo ni kwamba shirikisho la soka duniani FIFA limefungia klabu ya Yanga kufanya usajili kwa muda wa misimu mitatu kutokana na sakata la kutokumlipa Mburundi Hamisi Tambwe aliyekuwa ni mchezaji katika klabu ya Yanga miaka miwili mitatu iliyopita kwa kosa la kutokumlipa malimbikizo yake ya fedha takriban shilingi milioni 41. E bwana, ndugu yetu Raina Halu, hii unaichukuliaje na inaletaje picha katika klabu ya Yanga ukizingatia kwamba nyuma kidogo klabu ya Yanga imeonekana ni klabu ambayo kiuchumi ilidorora? Inaleta picha gani na pengine labda unaweza kutuambia kuna tofauti na hili deni, kuna madeni mengine ambayo yapo yamejificha au inakuwaje?
Ndio, asante sana. Kwanza kabisa nianze kuzungumzia kuhusu sakata la Hamisi Jose Tambwe ambayo anaidai klabu ya Yanga takriban shilingi milioni 1 za Kitanzania kutokana na malimbikizo ya mishahara yake na fedha za usajili. Kwanza kabisa hali ya uchumi katika klabu ya Yanga katika misimu miwili iliyopita ilikuwa ni mbaya kulinganisha na sasa hivi ambayo ipo na uwekezaji mkubwa wa GSM. Kwa sasa viongozi waliopita wa zamani wa Yanga na viongozi wa sasa, kwangu mimi au kwa tafsiri yangu naweza nikasema kwamba hakuwa na mawasiliano ya kutosha, labda kuhusu mikataba ya wachezaji au wachezaji walioachwa, ndio maana inatokea hiyo. Na hiyo ilitokea mara ya kwanza mwalimu wao aliyepita ambaye ni Mwinyi Zahera alikuwa anadai hela wakalipa. Hiyo sasa awamu ya pili Hamisi Jose Tambwe ambaye ni Mburundi ambaye ndo wametozwa faini ya milioni 41 au kufungiwa usajili kwa muda wa miaka 3. Na hiyo inatokana na Hamisi Tambwe baada ya kwenda kuwashtaki klabu ya Yanga baada ya kukataa kumlipa. Na huyo mchezaji Hamisi Tambwe ana heshima kubwa sana katika klabu ya Yanga. Aliwapa ubingwa mara mbili mfululizo kutokana na kufanya juhudi kubwa sana katika hiyo misimu miwili, akawa mfungaji bora. Msimu uliofuata alikuwa mfungaji bora wa nafasi ya pili, na kabla hapo msimu alikuwa Msimbazi alikuwa mfungaji bora naye. Ndio hivyo.
Shukrani sana. E bwana, tunavyoangalia katika msimamo wa ligi ya Tanzania sasa hivi klabu ya Yanga inaonekana baada ya kupata udhamini wa GSM, baada ya kuwa na accommodation nzuri na kila kifaa wanachokihitaji, inaonekana kuwa on fire, iko top ikiwa inaongoza kwa mechi 18 na point kadhaa, inamzidi Simba point difference ya point kama 9 nadhani.
Ndio.
Inachukua picha gani? Lakini tunazingatia kwamba Simba anazidiwa na Yanga, lakini Yanga anamzidi game. Sasa kwa unawaambia nini wale washabiki wa Yanga ambao wanasema moja kwa moja kwamba Yanga anaweza kuwa vizuri na kuchukua msimu huu wa ligi? Unaizungumziaje ligi kiujumla?
Kwanza kabisa nianze kusema ligi ya mwaka huu ni moja ya ligi ambayo inavutia watazamaji wengi sana katika nchi ya Tanzania. Ukijumlisha Yanga wako vizuri, Simba wako vizuri, Azam wako vizuri na kila mtu anatamani kuchukua ubingwa. Ambayo Yanga anaongoza ligi kwa pointi 44 akiwa hajafungwa au hajapoteza mchezo wote. Simba ana pointi 33 nahisi akiwa akazidiwa mechi tatu, na endapo akishinda hizo mechi tatu zote anakuwa anamfikia pointi, wanalingana pointi sawa na Yanga. Ndio.
Kwa hiyo kwa tafsiri fupi ni kwamba ligi mshindi bado hajaeleweka na hajatabirika, au sio?
Ndio, ligi ni ngumu sana, tena ni ngumu.
E bwana, ndugu mtazamaji, msikilizaji wa chaneli yako pendwa Msafi Media, ni kwa mara nyingine ulikuwa na sisi, ulikuwa na mimi Edgar Wilson, lakini pia ulikuwa na mchambuzi wa mambo ya soka, soka la Kitanzania na soka la nje, Bwana Raina Halu. Endelea kuwa na sisi. Hivi punde tutakuletea uchambuzi mwingine wa mechi kali ambayo itaenda kuchezeka siku mbili zijazo kati ya Simba na Azam. Kwa hiyo usikose, endelea kusubscribe, like, share ili uendelee kupata habari muhimu zitakazokufikia. Asanteni sana.